Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa bahati nzuri leo tumetembelewa katika baraza letu la Mnazi Mmoja na chairman wetu wa AQ Youth Sheikh Yusuf Abd, lakini pia tuko na wageni kutoka eneo la Tanzania ambao pia nao wameweza kulitembelea
Foundation Al-Firdaus Charity Foundation.
Al Firdaus Charity Foundation ambao kwamba iko hapa katika mji wa Mombasa, lakini pia wametutembelea katika baraza letu la Mnazi Mmoja. Hii ndiyo Forodhani yetu kule Tanzania. Mkitaka kupumbaa kubaris, mnakwenda katika eneo la Forodhani, basi hii ndio Forodhani yetu kama mnavyoona. Labda Sheikh Yusuf katika kuwakaribisha wageni.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Mungu na siku ya mwisho basi namtukuze mgeni wake. Sisi kutukuza wageni na kuwakaribisha wageni ni mmoja katika imani tuliojengwa nao na dini yetu ya Kiislamu. Hatuchukulii ni jambo la kawaida, tunachukulia ni moja inayotafsiri ile imani ambayo tumeibeba kwenye nyoyo zetu. Kwa hiyo hata tukipoteza hatupotezi muda tukiacha wake zetu, tukiacha makazi, tukiacha watoto kukaa na wageni, sisi tunachukulia kwamba tumo ndani ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujenga ile Uislamu wetu. Zaidi mimi tunawaambia ndugu zangu hawa waliotujia, Al-Akh Zaki pamoja na Sheikh Saleh Al-Hanawi Abdul Qadir kutoka Dar es Salaam, wakiwa katika chama chao ama foundation yao inayojulikaniwa kama Al-Firdaus, ambao inafanya kazi nyingi kule maeneo ya Unguja, Dar es Salaam pamoja na Pemba pia, ya kujenga misikiti, madaris pamoja na kusaidia mayatima na wajane, na alhamdulillah juhudi nyingi, masharii za kujenga majengo ya kusaidia umma. Tuwakaribisha sana bwana kwetu Mombasa Forodhani, na huyu ni treasurer wetu wa AQ with Youth ambaye akafanya kazi kubwa. Naona leo boti ile ambayo walijaribu kuchangia AQ with Youth, alhamdulillah vijana wafanye kazi, yuko mbele yetu hapa. Mungu amjaze kheri. Kwa hivyo hatuna zaidi isipokuwa ni kuwakaribisha. Tutafurahi kusikia neno moja kutoka labda kwa mzungumzaji rasmi Zaki, labda neno moja, alafu Sheikh Saleh pia tuambie. Bismillah Zaki.
Alhamdulillah rabbil alamin ala kulli hal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumefika hapa katika mji wa Mombasa, Mnazi Mmoja. Mashallah, watu wa karimu kama unavyoona, tunapata kunywa chai ya Kimombasa, tunapata kunywa kahawa ya Kimombasa. Wallahi ukija hapa unahisi kama umekuja katika miji ya Zanzibar na Pemba.
Allahu akbar.
Tabia ni zile zile, akhlaki ni zile zile. Kwa tuko na furaha kubwa, hata mavazi mashallah, mashallah, wazee wanakunywa kahawa, unawaona kama unavyoona wazee hivyo.
Mpaka mavazi pia.
Kwa hiyo tuko na furaha kubwa sana kuona ndugu zetu IQ pamoja na Sheikh Yusuf Abdu, mapokezi mazuri sana, na tumekuwa na furaha zaidi kwa sababu Waislamu wote ni wamoja na almuslimu akhul muslimina. Kwa hiyo tunakuwa na furaha na furaha zetu imepita kiasi mpaka cha kuzungumza hatuna. Labda nimkaribishe Sheikh Saleh, yeye ataweza kuzungumza zaidi.
Marhaba sana.
Ahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, alhamdulillah, tumefurahi sana kama ambavyo amesema ndugu yangu Zaki kwamba maneno yamepotea na yamepotea kweli kweli kwa raha hizi ambazo tumeziona. Ni hapa tunajiona kama tuko Zanzibar, mji mkongwe kule. Naam, Sheikh Yusuf, Old Town.
Old Town.
Na Sheikh Yusuf ametupokea kuanzia jana, mashallah. Amesema mimi nakuja feri. Kwa kweli tumeshuka feri, gari ya kwanza tumeikuta ya kwake, na tokea jana alhamdulillah tuko naye mpaka leo. Tunapiga tangawizi hapa, chai ya maziwa, basi tunabadilisha vinywaji tu hapa mashallah. Na wazee tunawaona hapa wenye asili ya Kioman, wazee wa Kimombasa mashallah, ni watu wakarimu, na sisi tunawakaribisha vile vile mashuyukh, karibuni Tanzania inshallah.
Jazakumullah khair.
Naam, Sheikh Abdul Qadir kutoka Pemba labda naye atakuwa na kalima kidogo.
Naam.
Alhamdulillah.
Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.